Neema yake Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapotafakari ujumbe wa neno lake. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Wewe ni Mungu ambaye tukikuomba unatujibu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa imekupendeza sisi wana wako kwa mahali hapa asubuhi ya leo, tukiwa wenye nguvu na afya tele. Tujalie sasa tunapolisikiza neno lako, likatufundishe kukutegemea wewe na kukutazama wewe tu na sio mwingine yoyote. Ongea nasi Bwana, ili tujue namna ya kuishi maisha yetu. Mimi ni mtumishi wako nisiye na faida, wala sistahili hata chembe ya utukufu wako, bali mimi ni kisemeo chako tu. Sema nasi Bwana, na unitie na unitumie kadri upendavyo. Na katika mahubiri haya mimi nikapungue na wewe ukaongezeke Bwana. Amin. Somo letu linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nami nasoma katika jina la Bwana. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Washarika, naomba tukae.
Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Zumbe atogolwe. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali hichi cha kusimama madhabahuni pake siku hii ya leo. Ni jambo la kihistoria na litabaki maishani mwangu milele. Nipende kumshukuru sana Mungu. Na kipekee sana siku ya leo ambapo kimiujiza tu ni siku kuu ya vijana na mimi ndo nimepangwa kuhubiri, lakini kwa wakati huo huo kama mchungaji alivyosema, kwa bahati nzuri au mbaya ni Jumapili yangu ya mwisho katika usharika huu wa Cathedral. Muda wangu wa likizo umekwisha, na wiki ijayo au baada ya wiki ijayo ninatazamia kuanza safari ya kuelekea katika chuo changu cha Wuhan University of Science and Technology kilichopo mji wa Wuhan nchini China kwa ajili ya masomo yangu ya bachelor's. Basi kwa wakati huu nipende kuwashukuru washarika wote ambao tumeshirikiana katika mwaka wa jana mzima, vikundi vya kwaya vyote na watumishi wote wa usharika huu. Asanteni sana. Lakini kwa upekee mkubwa sana nipende kuishukuru kwaya yangu pendwa, kwaya ya vijana, ambayo tumeshirikiana kwenye matukio mengi sana ambayo nikielezea hapa sitaweza kuyamaliza. Kipekee pia nipende kukishukuru kikundi changu ambacho nimekuwa nacho kwa miaka karibu mitatu sasa, kwaya yangu ya Tarumbeta Cathedral. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, niombe turudi sasa kwenye neno. Mchungaji Lumwe siku moja akiwa anahubiri hapa akasema, haijalishi ni mara ngapi alihubiri katika maisha yake, lakini kila akikaribia kuja kuhubiri anajikuta alichokiandaa kukisema sicho kabisa alichoenda kukihubiri. Na akasema mahali hapa kwenye mimbara hii ni sehemu ambayo hata uwe mzoefu kiasi gani hauwezi kupazoea. Ndugu zangu, kwa kweli leo nimelithibitisha hili na ni la kweli kabisa. Sasa nikatafakari, kwa mtu kama mimi ambaye ni mara yangu ya kwanza kuhubiri hapa, je, mimi itakuwaje kama wachungaji wazoefu wanapata shida? Basi naomba Mungu anisaidie tu. Mwalimu wetu mmoja katika chuo ambacho nilianza kusoma mwishoni mwa mwaka wa jana kwenye chuo kikuu cha Gisma University kilichoko Berlin, Ujerumani. Siku moja alikuwa anatufundisha namna ya kupresent speech au ukiwa unahubiri kama hivi. Mojawapo ya mbinu aliyotupa akasema, ili usio unaona aibu ukiwa unatoa speech yako, basi usiangalie watu kwenye macho, bali uwe unaangalia kwenye paji la uso au uwe unaangalia juu kule kwa watoto. Kwa hiyo ndugu wa sharika, mkiniona ninaangalia juu kwa watoto kule, mjue tu nilikuwa mwanafunzi mwadilifu na ninafuata kila nilichofundishwa. Mwenyekiti wangu wa idara ya vijana Mwalimu Kisaka mara ya kwanza ananiambia kuhusu hili swala la mimi kusimama hapa. Upande mmoja nilifurahi sana kwa sababu ni ndoto na matamanio ambayo nilikuwa nayo kuanzia muda mrefu, na hata haya mahubiri baadhi yake nilikwisha kuyaandaa na kuyapanga na nini mwezi wa 4 mwaka 2022, nikijua tu ipo siku moja kwenye sikukuu ya vijana nitakuja kuhubiri. Lakini katika upande mwingine nilijawa na hofu na woga kuwa nitaenda kusema nini mbele ya watu wote wale na wanielewe. Basi nikamwomba Mungu anionyeshe, na mimi nikaanza kujiandaa zaidi. Mojawapo ya maandalizi nilipokuwa ninaandaa haya mahubiri, sasa pale nyumbani kwetu Chatlon kuna kaofisi ambacho baba huwa anatumiaga kuandaa mahubiri yake. Sasa na mimi nikawa ninajiandaa, nikawa niandaa ya kwangu, nikasema niende kukaa pale pale kwenye kiti kile kile, angalau na mimi nitapata kaupako na kujua ni nini cha kusema. Na ninamshukuru Mungu, mbinu ile ilifanya kazi na leo nipo hapa. Sasa ndugu zangu, kabla hatujaendelea na mahubiri, hebu tujaribu kitu kimoja. Sasa leo ni sikukuu ya vijana, niombe tutaanza na wazazi, nitawauliza, alafu na vijana tuone nguvu yetu vijana. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya sasa ni zamu yetu vijana. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya vijana, shauri yenu, mnawazidi wazazi wenu. Kesho nashangaa ukimsalimia baba au mama anakwambia nenda kamwambie Kisaka akujibu. Walipoinua macho yao hawakumwona mtu mwingine isipokuwa Yesu peke yake. Katika neno hili watheolojia wameliita kama the Mount of Transfiguration and the Glimpse of Glory, yaani mlima wa ubadilishaji na mtazamo wa utukufu. Ndugu zangu katika Bwana, leo tunapanda kwenye mlima wa ajabu pamoja na Yesu. Sasa ninafahamu watu wengi kutokana na jiografia yetu ilivyo hapa Lushoto, tumepata nafasi ya kupanda mlima mara kwa mara kiuhalisia, lakini siku ya leo tutapanda kiroho. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikuja duniani kwa taswira mbili. Ya kwanza ilikuwa taswira ya kibinadamu kama tunavyoona katika maisha yake. Kuna muda alikuwa akipata maumivu, kuna muda alitokwa na machozi, kuna muda aliona kiu na kadhalika. Lakini taswira yake ya pili ni ya kimungu ambayo ilionekana akiwa anaponya watu, akifufua wafu na mengineyo mengi, na kubwa ni pale alipofufuka siku ya tatu na kupaa mbinguni. Sasa ndugu zangu, leo tunakutana na tukio la ajabu katika maisha ya Yesu na wanafunzi wake. Ni tukio la ufunuo, ni wakati ambapo Yesu alionyesha taswira yake ya kimungu na utukufu wa kimungu wa Kristo unadhihirika na kung'aa. Tendo la Yesu kugeuka sura ni miongoni mwa matendo makuu matano ambayo yalimtokea Yesu katika uhai wake. Mengine alitenda yeye mwenyewe, lakini mengine alitendewa. Kwa mfano, kubatizwa, kugeuka sura ambalo ndo somo letu la leo, kusulubiwa, kufufuka na kupaa mbinguni. Tendo hili la Yesu kugeuka sura linachukua nafasi ya kudhihirisha kama mwana wa Mungu. Yesu katika maisha yake alianza kujiweka wazi kwa wanafunzi wake kwa mtazamo au taswira ya kibinadamu, lakini hapa anawapa mtazamo wa asili yake ya kimungu. Anawachukua Petro, Yakobo na Yohana kwenda juu ya mlima mrefu, mbali na makutano, mbali na kelele. Ni kwenye mlima huu ambapo kitu cha ajabu kilienda kutokea. Wakati Yesu anafanya sala, muonekano wake ukabadilika. Uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Kisha Musa na Eliya wanatokea wakizungumza naye. Hawa watu wawili, Musa na Eliya, wanawakilisha sheria na manabii wa zamani, nguzo mbili kuu za Agano la Kale. Kuonekana kwao pamoja na Yesu kunadhihirisha kwamba yeye ni utekelezaji wa kila kitu kilichotangulia, kama alivyosema Yesu mwenyewe katika Injili hii ya Mathayo 5:17 akisema, sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Sasa Petro akiwa na mshtuko wa tukio hili akasema, Bwana, ni vema sisi tuwepo hapa. Hebu nijenge vibanda vitatu, kimoja kiwe cha kwako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Lakini jibu la Petro, ingawa lina nia nzuri, halibebi maana halisi. Alitaka kuhifadhi au kuficha tukio hili kwake yeye mwenyewe. Tusiwe kama Petro ambaye baada ya kuona utukufu huo akawasahau kabisa wale wanafunzi wengine waliowaacha kule chini ya mlima na kutaka kujenga vibanda vitatu. Na kinachoshangaza, Petro hata sio injinia wala fundi wa majengo, lakini hapo anajikuta akitaka kujenga nyumba ili mradi tu ashikilie ule utukufu kwake mwenyewe, wale wengine wasijue. Na ndugu zangu, inasikitisha lakini ni uhalisia kwa sisi binadamu siku hizi. Tukifanikiwa katika maisha yetu, hatutaki kuwakumbuka kabisa wale waliotufikisha pale juu. Tunawageuzia kisogo na kujifanya hatuwajui kabisa. Sasa kwenye kwaya huwa tuna msemo, huwa tunasemaga kuna maisha baada ya kitu fulani. Sasa mfano huu msemo tunautumiaga, mfano labda ukienda ukakutana na mwanakwaya mwenzako, labda tuseme anakula kuku au nini, unamwambia labda wewe ni nyime tu, kuna maisha baada ya hapo. Sasa tusiwe kama Petro pale mlimani na kutaka kung'ang'ania utukufu kwako binafsi. Sambaza upendo kwa watu wote. Leo wewe ni bosi kwenye ofisi, au wewe ni mwalimu mkuu, au wewe ni mkurugenzi au mwenyekiti wa taasisi, ukumbuke kuna maisha baada ya ubosi. Ishi na watu vizuri. Rais Mwinyi enzi za uhai wake aliwahi kusema, na nukuu, Maisha ni hadithi tu. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi mwanadamu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, ninachotaka kusema, ishi maisha ambayo ukiwa hapa duniani hakika watu watasherehekea na kufurahia, na siku utakayoitwa na Bwana watu walie wakikukumbuka kwa yale mema uliyoyatenda. Lakini sasa kabla hata ya Petro kumaliza kuongea, wingu lenye mwanga mkali likawafunika, na kutokea kwenye wingu wakashangaa sauti ya Mungu Baba inasema, huyu ni mwanangu ninayempenda, na yeye ndiye ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Yaani wewe fikiria wanafunzi wakiwa wameinama chini, wakiwa na hofu kubwa, lakini Yesu akiwa na neema anawagusa na kusema, simameni, msiogope. Na walipoangalia tena, ule mwanga umeondoka na wanamuona Yesu peke yake. Ndugu zangu, ni kitu gani kingine unahitaji kuambiwa zaidi ya hili? Kwa dhahiri na uwazi kabisa, tunaelekezwa kumsikiliza Yesu peke yake. Yesu ndio tumaini letu sisi wanadamu, na tunapaswa kumfuata yeye tu. Na kwa kupitia maandiko matakatifu kwenye Biblia, tunasikia neno lake na mafundisho yake. Sauti ya huyu Yesu tutaisikia kila siku kama tutapenda kulisoma neno lake, neno la Mungu kila siku na kila saa. Neno la Mungu ndio silaha na ngao ya maisha yetu. Inasikitisha, siku hizi watu wamekuwa wavivu wa kusoma Biblia. Na kuna watu wanaishiishi tu, wakija kanisani wanakuja ili mradi waseme tu nimeenda kanisani, ili wakiulizwa waseme nimeenda kanisani, na wengine hawajui hata maswali marahisi yanayohusu Biblia. Sasa kuna mchungaji mmoja kwenye usharika fulani, alikuwa anatembelea usharika wake na kufanya mizunguko tu kuangalia mazingira ya usharika. Sasa akakutana na mwanafunzi mmoja wa mafundisho, na huyo kijana wa mafundisho alipokutana naye akasema ampime, amuulize maswali machache. Sasa kama sisi wote tunavyofahamu kuwa kuna ule ukuta wa Yeriko, ni ukuta ambao ulianguka miaka mingi sana uliopita. Kwa hiyo kuna ule ukuta wa Yeriko kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 6, utaona ile hadithi ya ukuta wa Yeriko. Sasa huyu mchungaji akakutana na huyu mtoto hapo kanisani, akamuuliza swali la mtego. Akamuuliza, hivi ni nani aliyeangusha ukuta wa Yeriko? Sasa mchungaji akitarajia labda atajibiwa kwamba labda ni vita au ni nini, yule mtoto akapiga magoti akasema, mchungaji, naomba unisamehe, lakini kusema ukweli mimi sijauangusha huo ukuta. Mchungaji hapo akashangaa. Mchungaji akaona kweli hapa kuna shida. Akaenda kwa mwalimu wake wa mafundisho. Mwalimu wake wa kipaimara akamuuliza mwalimu kuwa nimekutana na mwanafunzi wako, nikamuuliza kuwa ni nani ameangusha ukuta wa Yeriko, akanijibu kuwa sio yeye aliyoangusha. Kwa hiyo akamuelezea ile hadithi. Yule mwalimu akamwambia mchungaji kwa unyenyekevu mkubwa sana, yule mtoto mimi ninamfahamu, na kama amesema hajauangusha basi anasema ukweli, yeye hajaangusha kabisa huo mlima. Mchungaji kidogo azimie sasa kwamba sasa usharika wangu ukoje. Akaamua kwenda kwenye baraza la wazee, akamwambia kwa kweli elimu yetu ya Kikristo kwenye usharika ina shida kidogo. Kwa hiyo nimeenda nikamuuliza mwanafunzi, mwanafunzi akanijibu kwamba sio yeye aliyoangusha, akaelezea hadithi, akaenda kuongea na mwalimu. Baadaye sasa kwenye kikao hiko cha baraza, kuna mzee mmoja alikuwa amekaa nyuma kabisa, akanyoosha mkono akasema, mchungaji, mimi ni jirani na yule mtoto na ninafahamu familia yake, ninafahamu hata wazazi wake, na kama amesema yeye hajauangusha basi ni ukweli hajaangusha kabisa. Ndugu zangu, tusome Biblia, tuache uvivu na tuje kanisani. Biblia imejaa maneno mazuri ya majira yote ya mwanadamu. Mimi binafsi, haswa haswa nilivyokuwa masomoni Ufilipino, mbali na familia, nilipenda kuita au kuliita Biblia kama dictionary au mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Tunashindwa tu kuitumia ipasavyo sisi wenyewe Na kama haujui ni mstari gani unafaa labda kusoma, unaweza ukatumia hata Google au nini kuangalia kwamba ni mstari gani unafaa katika majira yapi, kwa sababu kuna majira tofauti na unaweza usijue ni mstari gani wa kusoma, lakini unaweza ukatumia njia nyingi kufahamu. Mfano mdogo tu, labda kuwa na matumaini, unahitaji matumaini. Ukiangalia kwenye Google ukatafuta, utakutana na mstari labda ile Zaburi ya 125 inasema, mtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Ukiangalia tena utakutana na ule mstari unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Ukiwa masomoni, labda masomo yamekushinda au unaona kuna ugumu kwenye masomo, unakutana na ile Zaburi ya 32 mstari wa 8 unasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Au unahisi kukata tamaa, unaona hapa sasa nimefika mwisho kabisa, unakutana na Kutoka 14:14, Bwana atapigania nanyi mtanyamaza kimya. Hata kwenye hili deni la diocese, muda mwingine tunaweza kuhisi kukata tamaa, lakini hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Na hapa na ipo siku moja tutashangilia tukiwa tumelimaliza deni hili, na kipekee neno la mwaka wetu ni neno ambalo linatupa matumaini na furaha likisema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa huruma nikubali Turudie chorus kwa sauti zaidi. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu, nibariki unilinde, niliye mtoto wako. Ndugu zangu, huu ni mwaka wa raha, na raha ya kweli inatoka kwa Bwana. Tusijipe raha wenyewe. Unakuta umepishana na mtu njiani, unaona ametulia tu. Unajiuliza, vijana tuna msemo unasema amesizi. Unajiuliza hivi huyu kijana ni vipi? Hapo unajua kweli huyu mtu amejipa raha mwenyewe. Tusijipe raha mwenyewe, raha ya kweli itoke kwa Mungu. Ndugu zangu, katika neno letu la leo tunaona kwa uhalisia kabisa utukufu wa Kristo ukijidhihirisha. Yesu ambaye ni mwanadamu kamili anaonyesha kuwa ni Mungu kamili pia. Si tu mwalimu au nabii, bali yeye ni mwana wa Mungu ambaye Baba anamfurahia. Ufunuo huu sio kwa faida ya Yesu, bali ni kwa faida ya wanafunzi na kwetu sisi. Tunahitaji kumwona Yesu kama alivyo, maana pale tu kwa kuelewa uungu wake ndipo tunaweza kumfuata na sio kwa ubinadamu wake tu. Sasa siku hizi kumetokea manabii wanaojifanya Yesu. Kumejitokeza manabii tofauti tofauti, watawadanganya, kumbe wanachohitaji ni zile fedha mlizo nazo, wajinufaishe wao wenyewe. Nyie mkiwaona tu wanakuja, na kwa kuwa unajua na wewe ni Mkristo, unajua kabisa wanachohitaji, basi wewe kama Mkristo halisi waambie tu, mimi nimeshaambiwa kuhusu nyie. Lakini kuna watu wengine hata ukiwaambia bado hawaelewi na wanaenda kutangatanga. Siku hizi watu wamekuwa wakitaka sifa ziwaangukie wao zaidi kuliko hata Mungu wanayemhubiri. Watu kujifanya uponyaji unatoka katika mikono yao binafsi na sio kwa Bwana. Siku moja mtoto wa simba na mtoto wa punda walikuwa wanacheza. Wakati wanacheza, Mama Simba akawaona watoto wanacheza na watoto wa punda. Mama Simba akawaambia watoto wake, hao mnaocheza nao ni chakula chetu. Kesho akiwaiteni niambieni nije niwafundishe walivyo watamu. Kumbe na mama punda amewaona watoto wake wanacheza na watoto wa simba. Akamwambia, ninyi wanangu, hao mnaocheza nao huwa wanatula. Kesho msiende. Kulivyokucha asubuhi, watoto wa simba wakawahi, wanajua kuna msosi unakuja. Watoto wa punda wakawa wanawaangalia kwa mbali, wanawapigia timing tu, wanaangalia. Saa moja hawaji, saa ya pili wapi, saa ya tatu hola, saa nne watoto wa simba wakawaambia, njooni basi tucheze, njooni tushiriki kwa pamoja. Watoto wa punda wakawaambia kwa ujasiri kwamba kama ninyi hamkuambiwa, basi sisi tumeambiwa. Ndugu zangu, watakuja manabii tofauti tofauti, watawadanganya, kumbe wanachohitaji ni zile fedha mlizo nazo. Wajulisheni wenyewe, nyie mkiwaona tu wanakuja. Wewe mwambie kama wewe haujaambiwa, basi mimi nimeambiwa. Katika neno hili tunashuhudia pia majibu ya upole ya Yesu. Wakati wanafunzi wanapotetemeka kwa hofu, yeye hawaonyeshi hasira, bali anawagusa, anasema, simameni, msiogope. Sisi washarika pia tunamwendea Mungu kwa hofu na kutetema, tusiogope. Kubwa kuliko yote, Mungu anatuambia ombeni chochote nanyi mtapewa. Mungu anataka tumuombe chochote naye atatuwezesha. Hauwezi kuomba mkate ukapewa jiwe. Hauwezi kuomba samaki ukapewa nyoka. Kwa hiyo sisi tumepewa ruhusa ya kuomba chochote bure kabisa, lakini bado kuna watu wanashindwa hata kufanya hilo. Kuna msemo unasema, yoyote asiyoweza kushukuru kwa yai, hata ukimpa kuku hawezi kushukuru. Tunaweza kuwa kama Petro, tukitaka kubakiza tukio hili la mlimani, tukitaka kufungia wakati huu wa utukufu, lakini ukweli ni kwamba imani yetu haikusudiwi kuishi tu kwenye utukufu. Tunahitaji kushuka kutoka mlimani ili kuendelea na safari ya imani kwenye mabonde ya maisha. Washarika wengi siku hizi hawathamini kile ambacho Mungu anatutendea. Unakutana na Mkristo leo ameungama dhambi zake, lakini kesho anarudia dhambi yake. Watu kutokumpa Mungu kipaumbele wakati bila yeye tusingekuwepo hapa. Ndugu zangu wa Kristo mlioko hapa, siku hii ya leo ninachotaka kusema, msifanye kazi ya Mungu kwa kukosa nyingine. Fanya kazi ya Mungu kwa kuacha nyingine. Narudia, msifanye kazi ya Mungu kwa kukosa nyingine. Fanya kazi ya Mungu kwa kuacha nyingine. Kuna watu wanakuja kanisani pale tu wakiwa hawana shughuli nyingine za kufanya. Je, kama Mungu angejibu maombi yetu pale tu anapokuwa amemaliza kuwajibu watu wengine, ungeishi kweli? Wakristo, acheni kuwa na haraka nyumbani mwa Bwana. Kuna siku moja nilikuwa nje hapa Cathedral wakati ibada inaendelea, nikashangaa mbona watu wanatoka au ibada imeisha. Lakini kumbe hawa ni wale ambao baada ya sadaka tu wao wameshajiwekea utaratibu kwamba wanaondoka. Kama hauna haraka usilazimike kufanya hivyo. Liturgia sio ibada kamili. Muda wa mahubiri sio ibada kamili au nzima. Muda wa sadaka sio ibada nzima. Matangazo sio ibada nzima. Ibada kamili ni ile ambayo unashiriki kuanzia mwanzo mpaka baada ya mnada pale nje. Hapo ndipo unaweza ukasema umeshiriki ibada kamili. Sasa siku nyingine nashangaa watu wanatoka ibadani, amemaliza kweli ibada, lakini pale kwenye mnada tayari wanaelekea kwenye magari. Ndugu zangu, usizikwepe baraka za Mungu pale zinapokujia. Wanakwaya uko mjini, muda wa mazoezi umefika, njoo kanisani. Washarika, ratiba imebana, lakini kuna fellowship, njoo kanisani. Mtengee Mungu muda, kwa kuwa ni dhahiri kabisa kuwa anastahili sifa na shukrani. Sio kila muda Mungu hutujibu tunavyotaka sisi. Mungu ana namna za kiajabu za kujibu maombi yetu. Wakati fulani mwanaume mmoja aliulizwa, je, ulipata nini kwa kusali kwa Mungu mara kwa mara? Mtu yule alijibu, hakuna chochote nilichokipata.
Lakini acha nikwambie nilichokipoteza. Nilipomwomba Mungu nilipoteza hasira. Nilipomwomba Mungu nilipoteza wivu. Nilipomwomba Mungu nilipoteza ubinafsi. Nilipomwomba Mungu nilipoteza kutokujiamini. Nilipomwomba Mungu nilipoteza woga. Nilipomwomba Mungu niliacha kuamini miungu ya giza. Wakati mwingine jibu la maombi yetu sio kupata, bali ni kupoteza yale ambayo hatuyahitaji, ambayo hatimaye ni faida katika maisha yetu. Ndugu zangu, leo ni sikukuu ya vijana. Ila sasa jamani, sikukuu ya vijana kiuhalisia tukiangalia imekuwa ni sikukuu tuseme ya kwaya ya vijana. Maana tukiangalia hata waliofanya mashairi na nini, tunaona wengi wao ni kwaya ya vijana. Lakini vijana humu usharikani ninaamini mpo wengi. Kwa hiyo tujiungeni kwenye vikundi vya kwaya. Sio lazima kwaya ya vijana, kuna kwaya Habari Njema na kwaya nyingine, lakini tujitumeni kwenye kumtumikia Mungu. Vijana tuamkeni. Ndugu wazazi, wachungaji na wainjilisti na watumishi, ninawaomba na kuwasihi tujitahidi kuhimiza vijana kuja kanisani, kwa kuwa ndio wajibu wetu. Wakati mwingine huwa mnalalamika vijana hatuwaoni kwenye fellowship au kwenye ibada au kwenye semina, lakini nimejaribu kufanya tathmini ndogo na kuona kuwa wakati mwingine wanaokosea ni nyie wenyewe. Nimejaribu kuangalia kidogo kwa nini labda huku vijana wengi hawapo labda active makanisani. Nikajaribu kulinganisha na kule Ufilipino nilipokuwa, ambapo vijana walikuwa ni wengi sana kwenye usharika. Nikagundua kuwa wakati mwingine kosa sio la vijana. Huku mara nyingi au siku zote huwa vijana tukiitwa au tukija kwenye fellowship au seminar au kazi yetu kubwa muda mwingi ni kuonywa na kusemwa labda vijana kwa yale mambo ambayo tunakosea. Ndugu zangu, ninachotaka kusema, sisi kama vijana tunakosea, lakini tupongeze hata kwa yale machache madogo mazuri ili atutie moyo. Sio kwamba sisi vijana hatufanyi makosa, tena sisi ndo balaa kabisa. Lakini hiyo sio sababu ya kugeuza semina au fellowship iwe tuseme kama shule. Na kazi ya wawezeshaji mara nyingi ni kutuambia tu vijana wa sasa ni wahovyo, hawana maadili, lakini ukiangalia sio vijana wote walioko hivyo. Tutieni moyo. Na niwape mbinu moja tu. Vijana tunatofautiana na wazee au na wakubwa zetu. Wazee au watu wazima ukiwaambia jamani kesho tukutane, halafu ukawawekea labda kuna kahawa na karanga na nini na mazungumzo, wazee hapo watajaa na wataona ni kama mbinguni, watafurahia kabisa kufanya mazungumzo. Lakini sisi sasa mkitaka kuwavuta vijana wengi ni kwa kupitia vitu wanavyovipenda. Mfano michezo kama mpira au riadha. Na ushuhuda mkubwa ni miaka kama miwili iliyopita. Hebu angalia ile sikukuu ile kwenye tamasha la vijana na askofu kule Magamba, vijana walivyokuwa wengi na wote wakiwa na furaha. Lakini ukiangalia maandalizi yake mengi yalienda kulingana na vijana vitu wanavyovipenda. Kwa hiyo uongozi wa umoja wa vijana pamoja na watumishi, ninashauri njia bora ya kumvuta kijana ni kwa kufanya matukio ambayo yatamvutia kijana bila kulazimishwa. Ninachotaka kusema, wanaotenda maovu sio vijana tu, kwa hiyo msituonee. Kuna muda ninapitaga pitaga maeneo, ninatembea, afu ninakuta mbona wazee tena wengine wazee wa kanisa wanashusha kreti, lakini kreti za juisi, sio kreti za kutosha. Lakini haikuwa hapa Lushoto, ilikuwa mji fulani mwingine. Utafikiri yule mzee wa kanisa mmoja aliyeulizwa na mchungaji, mbona unanukia nukia pombe? Akasema, hii ndio harufu yangu ya siku zote. Tuachane na vitu ambavyo havifai mbele za Mungu. Kwa hiyo msituonee vijana jamani, sio vijana wote tulioko hivi. Lakini sasa wakati mwingine mwingi vijana tunatia aibu. Vijana tuiheshimu ibada, tusiongoze kwa kuchelewa kuja ibadani, tusiingie ingie tu. Yaani kwamba vijana unaingia kanisani bila mwelekeo au nidhamu na nini, kwa kweli haifai. Iheshimuni ibada. Leo kijana unakuja kwenye zoezi, unaimba upendo, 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 lakini sio wote mnapendana.
Na hilo ni kwa wanakwaya wa kwaya zote. Mkitoka hapo, kuna mtu kabisa anasema mimi siongei na mtu fulani, au mimi siwezi kukaa na fulani sehemu moja. Mwache unafiki ndugu zangu. Ndugu wa sharika, tujitoe kwa moyo katika kumtumikia Mungu. Mungu anaona ndani ya mioyo yetu kunasema nini. Kipekee kwa matoleo tunayomtolea. Sadaka zetu ni shukrani zetu kwa Bwana. Je, sadaka yako unayoitoa ndiyo shukrani anayoistahili Mungu kweli? Tushinde ubaya kwa wema, tusishinde ubaya kwa ubaya. Mtu akikufanyia jambo baya, wewe mjibu kwa wema tu. Tushinde ubaya kwa wema, tusishinde ubaya kwa ubaya. Wenzangu na mimi wale wa wekundu wa Msimbazi tunasema ubaya ubwela. Ninachotaka kusema, vijana inatakiwa tupewe moyo wa kuja kanisani. Kama kijana alikuwa mlevi, mvuta bangi, mzinzi, mvute kanisani, awe bize na kanisa ili aachane na yale aliyokuwa anayafanya na sio aanze kutengwa na kusemwa. Ndugu zangu, kupitia majaribu katika maisha ni jambo la lazima. Usiogope kuchukiwa. Sio watu wote watakaokubaliana na unachokifanya. Sio watu wote wataona kuwa wewe umwema, na wewe unataka upendwe na kila mtu. Umekuwa hela wewe. Maana hela tu ndio inapendwa na kila mtu. Hela haina adui. Sio watu wote wakiona mafanikio yako watayafurahia. Sio watu wote wanataka wakuone ukiinuliwa. Na wengine ndivyo walivyoumbwa tu. Basi usipoteze nguvu zako kupambana na watu wasio na shukrani. Tukisema tuorodheshe mambo ambayo Mungu ametupitisha, vita ambazo amezishinda, majaribu ambayo tumeyapitia, watu tuliowapoteza katika maisha yetu, ni mengi sana, hawezi kuyamaliza. Mambo mengine ukiyatafakari unaweza hata kutokwa na machozi, kujiuliza nimevukaje vukaje pale. Lakini bado tunaambiwa kuwa hata sasa Bwana alitutendea mambo makuu. Leo tunapofikiria kuhusu kugeuka sura kwa Yesu, tujiulize, je, kweli tunakusikiliza Yesu? Je, tuko tayari kumfuata? Si tu kwenye nyakati za utukufu, bali pia katika nyakati za kila siku za maisha yetu. Utukufu wa Bwana si tumaini la siku zijazo, ni uhalisia wa sasa unaodhihirika katika wewe mtu wa Yesu Kristo. Wakristo wa usharika wa Cathedral, tufanyike kama wanafunzi, tubadilishwe na kukutana na yeye, na tupeleke nuru ya Kristo kwa ulimwengu unaohitaji sana. Tukiangalia vita zinazoendelea kwenye dunia hii, watu kutenda dhambi na kusema uongo kama jambo la kawaida tu, ni mambo ya ajabu sana. Ndugu zangu, leo tunaposikia juu ya ubadilishaji, tukabadilike na tubadilike kweli kweli. Sasa siku moja kundi fulani la marafiki walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa rafiki yao mmoja. Sasa huyo rafiki yao hapo nyumbani ana mbwa mmoja ambaye ni wa ulinzi, lakini pia ana mbuzi ambaye anamfuga na alimnunua. Sasa wakawa wameanza hapo kusherekea na hao marafiki, wakawa wanakunywa sana pombe kwa wingi. Kwa hiyo wakawa wamelewa sana usiku, wanakunywa wanakunywa wanakunywa, wakawa wamelewa sana usiku. Sasa wakasema wana njaa, tuchinje huyo mbuzi aliyoko hapo. Mtu mmoja alishauri. Kwa hiyo wakachinja yule mbuzi na wakaanza kumchoma na wakala wakashiba mbuzi wa kutosha kabisa hapo, na wakiwa wanaendelea kunywa. Sasa baadaye, baada ya muda, kwa kuwa walikuwa wamelewa sana na wameshiba sana, wakajikuta wamelala hapo hapo walipokuwepo. Sasa asubuhi wanashtuka, wanaamka, fahamu zao zinaanza kurudi, wanashangaa yule mbuzi yupo hai, lakini mbwa wao hawamuoni. Bwana alibariki neno lake. Amen.